Mtazamaji ambaye unafuatilia kipindi hiki hivi sasa, basi tumefika kwenye kijiji cha mbolea. Tunasema kijiji cha mbolea kwa sababu Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania TFRA pamoja na wadau wao, nikimaanisha kampuni zote ambazo zinauza mbolea Tanzania wako hapa. Na kwa siku ya leo basi, mkurugenzi mtendaji wa mamlaka hii Dr. Stephen Ngailo anaenda kuzungumza na Watanzania, lakini akiwakaribisha wale ambao watapata nafasi ya kuweza kufika katika viwanja hivi vya John Mwakangale. Karibu basi nawe mtazamaji uweze kwenda kumsikiliza.
Mamlaka inashiriki haya maonyesho ya kwanza ya kimataifa ya kilimo katika mwaka huu yanayofanyika hapa viwanja vya John Mwakangale jijini Mbeya. Nadhani kama unajua ni maonyesho ya kwanza ya kimataifa ya kilimo. Lengo la mamlaka kushiriki kwanza ni kutoa elimu kwa wadau wetu, kwa umma kwa ujumla, juu ya majukumu ya taasisi na zaidi sana kwa habari ya elimu ya mbolea kwa hasa kwa wakulima wetu. Mamlaka inashiriki katika viwanja mbalimbali. Tunashiriki katika jumla viwanja 8 nchi nzima. Nia ni hiyo kwa ajili ya kutoa elimu kwa wakulima. Na zaidi sana tuko hapa pia kwa ajili ya kutoa maelezo mbalimbali kuhusiana na mpango wa ruzuku. Kama unavyokumbuka, mwaka jana Mheshimiwa Rais alitoa ruzuku ya shilingi bilioni 150 kwa ajili ya kutoa ruzuku ya mbolea kwa wananchi, kwa wakulima hasa. Hiyo jukumu tulifanya katika mwaka uliopita au mwaka wa fedha uliopita, na mwaka huu pia tunaendelea na jukumu hilo, na serikali bahati nzuri pia imetenga fedha kwa ajili ya kutoa ruzuku kwa wakulima. Mwaka jana tulikuwa na changamoto ya baadhi ya maeneo hasa ya pembezoni kutokufikiwa na mbolea kwa wakati. Hasa nini tumejipanga katika mwaka huu au katika msimu huu wa kilimo? Tumejipanga kuhakikisha kwamba mbolea inafikia mkulima, kwanza inafika kwa wakati na pia inafikia karibu na wakulima. Sasa nini ambacho mamlaka inafanya? Tumefanya jitihada mbalimbali, kwanza kushirikiana na wadau wetu, makampuni wanaoingiza mbolea na wanaozalisha mbolea, na pia na mawakala wetu, kuhakikisha kwamba tunapanua, tunaongeza vituo vya usambazaji. Na zaidi pia tumeongea na serikali za mitaa, halmashauri, kutupa maghala aidha halmashauri au vyama vya ushirika ambao kwa karibu na wakulima kwa vituo vya usambazaji. Naamini kwa jitihada hii itasaidia pia kupeleka mbolea karibu na wakulima. Zaidi pia tunatumia vyama vya ushirika. Tumetoa mafunzo kwenye vyama vya ushirika na kuvisajili kuwa wa mawakala kwa ajili ya kusambaza mbolea kwa wanachama wake na pia kwa wakulima ambao kwa katika maeneo hayo. Kwa hiyo tunaamini kwa jitihada hizi itasaidia sana kufikisha mbolea karibu na wakulima. Changamoto hii ilikuwa ni kwamba mbolea imechelewa, lakini mwaka huu mbolea ipo nchi. Tulivyovuka mwaka huu kuingia mwaka huu toka tarehe 1 mwezi wa 7 tulikuwa na zaidi ya tani 400,000 za mbolea hapa nchini, zikiwemo tani karibu zaidi ya 70, tani 70,000 za mbolea kupandia na takriban tani 50,000 za mbolea kukuzia, hasa urea na DAP. Kwa hiyo ni watoe hofu wakulima na wananchi na umma kwa ujumla kwamba mbolea itakuwepo, na sisi tunaendelea kujisajili mawakala kwa ajili ya kupeleka mbolea karibu na wananchi na hasa maeneo ya pembezoni. Na bahati nzuri hapa hapa tulipo makampuni yanaendelea kusajili mawakala ambao watasaidia kupeleka mbolea maeneo ya vijijini. Kwa hiyo ni watoe hofu wananchi na hasa wakulima kutokuwa na wasiwasi kwa habari upatikanaji na kuwahi kwa mbolea katika msimu huu. Rai yangu kwa wakulima, mbolea zipo, wasisubiri kununua mbolea mwezi wa 12 au mwezi Novemba, Disemba au Januari. Wanunue mbolea sasa hivi kwa sababu mbolea zote zipo. Urea ipo, DAP ambayo ni ya kupandia nayo ipo, zipo kwa na mbolea zingine zote zipo kwa wingi. Kwa wanunue mbolea sasa hivi wanapouza mazao wakahifadhi ili waweze kutumia pindi watakapoanza kwenda shambani. Na zaidi pia wakishanunua wazihifadhi maeneo mazuri, maeneo ambayo hayana ukame, maeneo ambayo hayana unyevu, maeneo ambayo ni mazuri, hayapiti, hayana jua, na hifadhi mahali, wasiweke sakafuni. Wakifanya hivyo mbolea itaendelea kuwa na ubora mpaka hapo watakapopeleka shambani. Na vinginevyo maafisa ugani wataendelea kutoa elimu juu ya matumizi ya mbolea na pia na uhifadhi wa mbolea katika maeneo ya wakulima na pia kwenye maghala yaliyoko vijijini. Kwa habari ya udanganyifu, niwahakikishie kwamba hakutakuwepo na udanganyifu kwenye msimu huu tulioanza, kwa sababu tumeboresha mfumo wetu wa utoaji wa ruzuku.
Kila mkulima atakapoenda kununua mbolea atapewa neno la siri papo hapo, ambalo hilo atamuonyesha wakala kabla ya kukamilisha ule mpango wa manunuzi wa kununua mbolea. Pasipokuwa na neno la siri hakuna manunuzi yatakayofanyika. Kwa hiyo hakutakuwepo na udanganyifu wa jinsi yote. Hata mawakala pia hawezi kudanganya, kwa sababu lazima awe na neno la siri ambalo hilo neno la siri litaenda kwa mkulima peke yake wakati akiwa kwenye kituo cha mauzo. Kwa ni vema pia wakulima wanapoenda kujisajili wawe na namba za simu ambazo kama hana awe na namba ya simu ambayo ya mtu anayemwamini, na wakati anaenda kununua mbolea atoe taarifa kwa huyo kwamba leo naenda kununua mbolea, basi awe na ile simu awe nayo karibu, ili kwamba atakapopewa neno la siri ambao tunaamini kwamba neno la siri haitakaa zaidi ya dakika 5. Ndani ya dakika 5 neno linafutika, itabidi aombe tena upya. Kwa hiyo tumejitahidi sana kuhakikisha kwamba tumeboresha mfumo wetu kwamba hakutakuwepo na udanganyifu tena, na tutarudi nyuma kwa neno hilo, neno la naita one time password, hilo halitakuwepo. OTP hiyo ni lazima mkulima ataitumia. Kwa hiyo hata pia mawakala naomba wasaidie kuambia wakulima kwamba mkulima anapoenda pale jua kwamba kuna neno hilo la OTP, one time password, ambalo litamsaidia kukamilisha mauzo ya mbolea.
Kinachofanyika hapa mpenzi mtazamaji ni utolewaji wa elimu sahihi ya matumizi ya mbolea. Jambo hili basi linawavutia zaidi na viongozi ambao wanatembelea katika viwanja hivi kwa lengo la kupata elimu ili kuweza kuifikisha kwa wakulima wao au wananchi ambao wanawaongoza. Mkuu wa mkoa wa Ruvuma leo hii amepata bahati ya kuweza kutembelea katika banda hili na kukaribisha basi uweze kumsikia kile alichojifunza, nini ambacho alikipata katika banda hili la TFRA. Karibu sana.
Na sisi kama wazalishaji wakubwa wa chakula katika nchi hii tunamshukuru kwanza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alipoamua kujitolea kama Mtanzania namba moja kuweka ruzuku kwenye mbolea. Na wakati ule tunaanzisha kilimo kwa kutumia mbolea ya ruzuku, Sanga ni shahidi, alikuwa amini ile mbolea anayotaka kama kweli tunayo, lakini safari hii amethibitisha, na ni mkoa pekee ambao tumetumia zaidi ya tani 77,000 za mbolea, na kwa mwaka huu tumejiandaa kuzalisha zaidi ya hapo tulipozalisha. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba tumejiandaa kununua mbolea nyingi zaidi ili tuzalishe zaidi. Lakini wito wangu kwa Watanzania wote wanaonisikiliza, wawe karibu na TFRA, kwa sababu hawa ndio madaktari wa hizi mbolea. Wao ndio wanajua mbolea gani inafaa sehemu fulani, mbolea gani haifai. Tuache kile kilimo cha mazoea ambacho hakina tija. Watu wengi hawapati kwa sababu hawataki kutumia zile mbolea. Wanahisi kutumia mbolea wanaharibu ardhi. Ardhi tayari imeshaharibika. Kwa hiyo inabidi tuitibu mbolea. Lakini shukuru sana serikali kupitia Wizara ya Kilimo ambayo imeamua kugawa kila halmashauri kiti ya kupima afya ya udongo. Na sisi kwetu ile mkombozi, kwa sababu OCP walikuja mwaka jana wakatupimia, lakini tulivyopewa na ile kiti, sasa hivi uzalishaji wetu unaongezeka kwa sababu tuna matumizi makubwa ya mbolea kuliko wakati wote. Na sisi mkoa wa Ruvuma mbolea kwa heka moja tunatumia mifuko mitatu, kama ni SCA mifuko mitatu, yani kama ni ya kupandia mifuko mitatu, ya kukuzia mifuko mitatu. Kwa hiyo matumizi yetu ni makubwa. Kwa hiyo mimi niwahakikishie tu Watanzania kwa ujumla kwamba mkoa wa Ruvuma tutaendelea kufanya vizuri, tutaendelea kuzalisha kwa sababu ni watumiaji wakubwa wa mbolea, lakini vile vile sisi ni watumiaji wazuri sana wa mbegu ambazo ni za kisasa. Kwa hiyo niwahimize Watanzania tupende kutumia mbolea, tutumie nafasi ambayo Mheshimiwa Rais ameweka ruzuku kwenye mbolea ili tuzalishe zaidi. Ukitaka kuwa na heshima siku zozote lazima uzalishe chakula. Mimi natembea kifua mbele kwa sababu Ruvuma ndio inayozalisha chakula. Tumekuwa mabingwa kwa miaka 13 mfululizo kuzalisha chakula, na mwaka huu tena tutachukua. Kwa hiyo asanteni sana kwa kunipa fursa hii na Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Ukiongelea kilimo huwezi kuacha kuongelea mbolea, lakini naona faida kubwa ambayo TFRA wamefanya katika sekta hii ya mbolea. Mheshimiwa Rais kupitia Wizara ya Kilimo chini ya Waziri Bashe wameweza kufanya mageuzi makubwa sana kwa kupitia ruzuku ya mbolea ambayo ilianza mwaka jana tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2022. Changamoto zilikuwepo, lakini tumeona msimu huu kabla haujaanza maandalizi yamekuwa ya nguvu sana. Tulikuwa na mkutano sisi kama Njombe na Dr. Stephen Ngailo, DG wa TFRA na timu yake yote kama mnavyoonekana hapa, na walikutana mpaka na madiwani na wale watu wa chini kabisa wenye vitu vya vijiji, watendaji, wakatuomba changamoto ni zipi, tunaanza msimu mpya, tunataka tuboreshe.
Na tukawaambia, na sasa hivi tumeona mabadiliko makubwa, hadi vyama vya ushirika vimepewa uwakala. Mbolea huko vijijini mkakati umewekwa kwamba zifike. Mwaka jana tu tuliongeza uzalishaji. Unaona mahindi sasa hivi tuko kwenye uzalishaji mkubwa, nadhani takwimu TFRA mtakuwa nazo hapa. Yaani wananchi wanasema njaa imefanyaje, imeondoka. Sasa sijui mwaka huu ni mlipuko unakuja. Kwa hiyo tunategemea makubwa, wananchi wako tayari na wanaomba ruzuku iendelee kutolewa, na nimeona sasa hivi mkakati wa wizara na TFRA ni kuhakikisha kwamba hata wale wa vijijini ni bora bei kaongezeka kidogo, ila watu wapate nini, mbolea ya uhakika. Tunaunga mkono jitihada za serikali, lakini tunashukuru sana uongozi ambao uko yani ni uongozi dedicated kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunamsaidia Mheshimiwa Rais kwenye hii taasisi. Kwa kweli unaona ile dedication ambayo hata waziri mwenyewe anaipenda kuona ile dedication. Kwa hiyo mmeupiga mwingi TFRA oye. 88 Mbeya safi. Dr. Samia Suluhu Hassan oye. Mikoa ya uzalishaji oye.
Kama ambavyo umeona viongozi mbalimbali wameweza kutembelea banda hili kwa lengo moja tu la kutaka kujua namna TFRA wanavyofanya kazi. Nikukaribishe basi uweze kusikiliza makampuni ambayo yanauza mbolea Tanzania, wao wanazungumziaje maonyesho haya, wanazungumziaje ubora wa mbolea ambazo wanawasambazia wakulima wetu Tanzania.
Sisi kampuni ya Yara Tanzania Limited kwa msimu huu wa kilimo wa mwaka 2023 2024 tumejipanga kuhakikisha kwamba tunashirikiana na serikali na wadau wengine wa kilimo kuweza kuwafikia wakulima wote nchini Tanzania katika mikoa yote bara na visiwani waweze kupata mbolea zetu kwa uhakika na kwa wakati, ambapo zote zitakuwa zinapatikana kwa bei ya ruzuku ya serikali. Kwa hivyo napenda kuwashauri wakulima wetu pendwa, karibuni sana Yara. Tunaomba mjiandikishe kwenye daftari la wakulima muweze kupata namba ya ruzuku na iweze kuwasaidia kununua mbolea zetu na muweze kunufaika na mfumo huu wa serikali wa ruzuku katika mbolea kwa mwaka huu wa kilimo unaokuja. Karibuni sana na asanteni sana.
Na tunazalisha mbolea za aina tatu, na mbolea zetu ni kwanza kabisa ni za aina ya organomineral, ni mseto wa mbolea za chumvi chumvi za viwandani pamoja na samadi. Tunazo mbolea za aina tatu mpaka sasa hivi. Tunayo fomi otesha ambayo inatumika kwa ajili ya kuoteshea. Tunayo fomi kuzia ambayo inatumika kwa kukuzia, na fomi nenepesha, hii ni mahususi kwa ajili ya mazao ya mizizi kama miogo, viazi vitamu, viazi mviringo, karoti, vitunguu, na zote hizi zinapatikana pale kiwandani. Kiwanda chetu kimeanza uzalishaji rasmi mwezi wa 12 mwaka 2022, na kuanzia kipindi hicho tumekuwa tunasambaza mbolea zetu katika mikoa mbalimbali. Mpaka katika kipindi cha msimu wa 2022 2023 mbolea zetu zimeweza kufika katika mikoa 17 ya Tanzania bara, na wakulima mbalimbali wameweza kutumia mbolea hizi. Na mikoa hasa ambayo imepokea mbolea kwa wingi ni mikoa ya Songwe, mkoa wa Mbeya, mkoa wa Ruvuma, mkoa wa Rukwa, mkoa wa Morogoro, Dodoma penyewe, Singida, Tabora, Geita, Kilimanjaro, Arusha pamoja na mkoa wa Mara, hasa sehemu za Tarime. Na mbolea zetu zimetumiwa na watu mbalimbali, na kwa kiasi kikubwa tumepata mrejesho mzuri kwamba wote ambao wametumia mbolea zetu wameweza kuona matokeo mazuri. Kwa mfano katika zao la mpunga, wakulima wa mkoa wa Manyara pia wametumia kwenye mashamba yao na wameweza kuonyesha kwamba inafanya vizuri. Mkoa wa Ruvuma pale, mkuu wa mkoa mwenyewe ameitumia mbolea katika mashamba yake na aliweza hata kufika kiwandani na kusema kweli mbolea zimefanya vizuri, na alikuwa anataka at least wakulima waweze kupata mafunzo zaidi waweze kuzitumia mbolea hizi. Sasa katika msimu huu wa 2023/24 tumejipanga, Tukiwa pamoja na msambazaji wetu mkuu ambaye ni kampuni ya Benz Agrostar pamoja na wasambazaji wengine ambao wameonyesha nia ya kuja, kwamba tutakwenda kusambaza mbolea katika maeneo yote ambayo yamefikiwa, lakini pia tutakwenda katika mikoa mingine ya ziada. Kwa mfano sasa hivi tunajipanga kuipeleka hii mbolea karibu kabisa na waliko wakulima. Tutakuwa na maghala katika baadhi ya mikoa ambayo tutakwenda kuanzia kama mkoa wa Mbeya, mkoa wa Njombe pamoja na mkoa wa Ruvuma. Tutakwenda kuwa na maghala pale ambapo mbolea yetu itakuwa pale. Kwa hiyo wasambazaji wale wanaweza kuipata mbolea kwa ukaribu zaidi. Na pia kwa kupitia wasambazaji tutakwenda pia kuwafikia mawakala mbalimbali katika ile mikoa ili waweze kupeleka hizi mbolea zetu mpaka katika ngazi ya kata ambako wakulima ndiko waliko, ili wakulima waweze kupata hii bidhaa karibu zaidi bila kupata shida yoyote. Kwa hiyo huu ni mkakati ambao tulionao na tutaanza katika hii mikoa ambayo inaanza katika msimu ambao unaanza kuanzia mwezi wa 8, wa 9 na wa 10. Alafu na baadaye tutakwenda katika mikoa ya kaskazini ambako msimu unaanza kuanzia mwezi wa kwanza, wa pili na wa tatu. Kwa hiyo hiyo ni mikakati ambayo tulionayo. Kwa sasa hivi kiwanda kinaendelea na upanuzi. Mtambo ambao unazalisha mbolea sasa hivi una uwezo wa kuzalisha tani 200,000 kwa mwaka. Huo ndio ambao tumeanza nao toka mwaka jana mwezi wa 12, lakini sasa hivi kuna mitambo mingine miwili ambayo itakuwa tayari ifikapo mwishoni mwa mwezi wa 8, ambayo yote itakuwa na uwezo wa kuzalisha tani 200,000. Kwa hiyo mpaka mwisho wa mwezi wa 8 kiwanda kitakuwa na uwezo, kitakuwa na mitambo ambayo inafanya kazi yenye uwezo wa kuzalisha tani 600,000. Lakini mpaka mwezi wa 12 mwaka wa 2023 tutakuwa tumeshafunga mitambo mingine miwili ambayo ina uwezo pia kuzalisha mbolea tani 200,000. Kwa hiyo mpaka ikifika mwezi wa 12 mwaka 2023 kiwanda kitakuwa na mitambo ambayo inaweza kuzalisha tani milioni 1 kwa mwaka. Na hii ni mbolea ambayo itakuwa inazalishwa na kutumika kwa hapa hapa nchini. Kwa hiyo wakulima msiwe na wasiwasi, mbolea zitapatikana kwa kiasi kikubwa sana. Tuna uwezo wa kuzalisha mbolea ambayo inatosha Tanzania nzima na ikabaki nyingine ya kuuza nje ya nchi, kwa sababu mahitaji ya mbolea kwa Tanzania ni kati ya tani 600,000 mpaka 700,000. Kama sisi tunaweza kuzalisha tani milioni 1, na maana kwamba tunaweza kuzalisha mbolea ya kutosha nchi nzima na tukapata ya ziada kwa ajili ya kuzalisha kwenye soko la nje. Pia tumepata pia watu wengine kutoka katika nchi jirani. Watu wa Kenya walikuja kutaka mbolea, watu wa Uganda wamekuja kutaka mbolea. Kwa hiyo mbolea zetu zimeonekana kwamba zina ubora mpaka kiasi cha kwamba majirani zetu wa nchi za nje wamependa waje wanunue mbolea zetu. Pia tumepata watu kutoka Kongo, kutoka Zambia na Malawi ambao wameonyesha nia ya kutaka kuchukua mbolea hii kusambaza katika nchi zile. Kwa hiyo Watanzania tujivunie kwa kuwa na kiwanda hiki, kwa sababu kitakuwa ni fahari ya Tanzania na kwamba kitaifanya Tanzania iweze kujulikana kama mmojawapo wa wazalishaji wa mbolea katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati. Kwa hiyo karibuni katika kiwanda chetu, mkitembelee pale Dodoma na pia katika banda letu. Tunayo mabanda katika viwanja hivi vya Nane Nane hapa Mwakangale, lakini pia tuko Mbinga pale kwa ajili ya mkoa wa Ruvuma, tuko pia Dodoma pale kwa kanda ya kati na Arusha katika kanda ya kaskazini. Karibuni sana wadau wetu wa mbolea muweze kutumia mbolea za Fomi. Tunasema kwamba tumia mbolea za Fomi ili uongeze mazao na kuboresha afya ya udongo wako. Asante sana.
One Acre Fund ni kampuni ambayo inafanya kazi ya uuzaji wa pembejeo za kilimo kwa wakulima. Kwa msimu uliopita, One Acre Fund tumefanikiwa kuhudumia wakulima 140,000 katika mikoa ya Iringa, Njombe, Mbeya na Songwe. Lakini kwa kushirikiana na TFRA na Wizara ya Kilimo tumefanikiwa kusambaza takriban tani 16,000 za mbolea kwa wakulima.
Kwa msimu huu ambao tunaanza, Waneka Fund tunatarajia kuendeleza ushirikiano kati yetu sisi na TFRA na Wizara ya Kilimo, na tunaamini kwa ushirikiano huu tumejipanga kusambaza pembejeo za wakulima kwa wakulima wengi zaidi ya tulivyohudumia msimu uliopita. Tutahudumia wakulima kwa kuuza pembejeo moja kwa moja tokea kwenye maduka yetu, takriban maduka 40 yanayopatikana kwenye mikoa ya Iringa, Njombe, Mbeya na Songwe, na tunaamini kupitia maduka haya wakulima wetu watafanikiwa kupata pembejeo kwa kiasi kikubwa. Lakini kwenye maduka yetu pia tutaongeza baadhi ya bidhaa ambazo zitawasaidia wakulima kupata, zitawasaidia kuongeza tija wakulima wetu. Tunaamini kupitia bidhaa hizi, kwa mfano mboji, chokaa, tutakuwa pengine na mbolea za asili ambazo zitakuwepo zikiuzwa kwenye maduka yetu. Tunategemea kuwa na maturubai na bidhaa zingine ambazo zitatusaidia kuongeza tija kwa wakulima wetu. Kwa hiyo kupitia maduka yetu ambayo yanapatikana kwenye hii mikoa minne ambayo nimeitaja, kwa maana Iringa, Mbeya, Njombe na Songwe, tutaendelea na usambazaji wa pembejeo kwa wakulima, lakini tunapanga kuongeza upimaji wa udongo kwa wakulima kwenye maduka yetu. Kwa hiyo tutakuwa na mashine maalum za kupima udongo, za kupima afya ya udongo, ambazo baada ya kufanya vipimo mkulima atapewa recommendation ya pembejeo ambazo anatakiwa kuzitumia kwenye shamba lake kulingana na kiwango cha kulingana na matokeo ya maabara ya udongo. Kwa huduma hii pia itapatikana kwenye maduka yetu. Tunaamini msimu ujao utakuwa bora zaidi kwa wakulima wetu kuliko msimu ambao tulikuwa nao. Asante sana, nashukuru. Niwakaribishe Waneka Tanzania Limited kwa huduma bora zaidi. Asante.